Viongozi wengi wa makanisa wametumia siku ya leo ya kuidhinisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na vilevile kuwasihi wanasiasa pamoja na wafuasi wao kukumbatia amani na utangamano kabla na baada ya uchaguzi ili kuzuia ghasia za baada ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Jusa Amoni kutoka Likoni na taarifa hiyo.
Siku ya ulimwengu kuidhinisha kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, viongozi wa makanisa katika kaunti ndogo ya Likoni katika kaunti ya Mombasa wametumia fursa hii kuwasihi viongozi wa kisiasa kujitenga na siasa mbovu na kukumbatia umoja na utangamano wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapokaribia. Wakiongozwa na padri wa kanisa Katoliki la Our Lady Mercy lililoko Mtongwe, Bwana Henry Ndune, walihoji kuwa ghasia na vurugu nyingi hutokea uchaguzi unapokaribia.
Na jambo lingine, tunapoadhimisha Ijumaa hii kuu, ningependa kutoa wito kwa wananchi wote wa Kenya na hasa kwa watu wetu wa eneo hili la Mtongwe, Likoni na Mombasa. Kanisa letu liko katika zile sehemu ambazo tunaita hot zones, hot points ikija nyakati za uchaguzi. Kwa ningependa kuanza na watu wetu na watu wote wa Kenya nzima kwamba wakati wa uchaguzi huwa unakuja na unapita. Kwa nini tuzozane kila mwaka tunapokuwa na uchaguzi? Sababu sio sisi, sababu ni viongozi ambao tunataka kuwachagua. Watatupa sera zao, zingine nzuri, zingine za kutushawishi, lakini ningeomba tuwe na utulivu, kwa sababu kila mwaka tunapopigana tunaharibu mali nyingi, tunaharibu maisha ya watu wengi. Lakini mwaka huu niende tu nipige kura na niwe mtulivu pale ambapo ninaishi.
Viongozi hao walilaani vikali hatua ya wafuasi wa wanasiasa kupigana sababu ya kupishana kauli na mirengo ya kisiasa, wakionya kwamba pana hofu ya ghasia baada ya uchaguzi kushuhudiwa tena kama ilivyofanyika katika uchaguzi za awali.
Viongozi watakuja, watapita. Hata wale viongozi wakubwa tuliowaona katika nchi wamepita, lakini tuna vizazi ambavyo viko saa hii na vinahitaji kuishi. Kwa hivyo tupige kura kwa amani na tuone yule kiongozi ambaye Mungu atatupa.
Kauli ambayo iliungwa mkono na kaimu msimamizi wa parokia Sigrid Mganga, ambaye pia aliwasihi Wakenya wenye uwezo kuiga mafundisho ya Yesu Kristo, jinsi alivyokufa kwa ukombozi wa mwanadamu na kuwasaidia wasiojiweza.
Tuweze kuishi maisha ya kujitoa sadaka kama vile Yesu alivyojitolea, alimwaga damu yake kwa ajili ya kutukomboa. Sisi tunaweza katika maisha yetu kutoa maisha kwa ajili ya kusaidia wengine kwa hali na mali, ambayo ina maana ya kwamba tunajitoa kabisa, na ndio wito huu wa siku ya leo kwamba tujitoe kwa ajili ya wengine. Na kama msimamizi katika ofisi yetu ya familia, nasema kwamba kuishi vyema katika familia zetu ni kila mmoja ajitolee kwa ajili ya mwingine.
Jusamoni, Look Up TV.
Naam, shukran sana Jusamoni kwa taarifa hiyo. Hapa Look Up TV tunaendelea kuwatakia heri ya Pasaka. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemteua aliyekuwa mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kuwakilisha muungano wa Azimio One Kenya kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Odinga amezungumza katika kaunti ya Trans Nzoia alipoongoza kampeni za Azimio One Kenya. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hiyo.